Bana, jibu la Hamisa Mobetto limeacha maswali mengi sana miongoni mwa mashabiki zake, lakini pia kwa wadau tu ambao wamekuwa wakimfuatilia Hamisa Mobetto kwenye harakati zake. Kiukweli Hamisa amezungumza kwamba hatoweza kutoa tena penzi kwa mwanaume wa Kitanzania. Hili lihifadhi, kwa sababu kuna siku pia wanasema maneno bana, tukiyatunza huwa yanatusaidia baadaye, lakini mitandao pia si inatunza mambo bana. Hifadhi haya maneno ya Hamisa Mobetto, siku atakapojichanganya sisi tutaishi naye tu. Lakini pia linaleta maswali kidogo kwa mashabiki ambao tuliamini na kusikia hapa katikati kwamba lipo jambo kati ya Hamisa pamoja na mshikaji Ally Kamwe, semaji la Yanga. Sasa ni nini ambacho kinaendelea? Kwa maana hii na jibu hili la Hamisa ni kwamba maybe Hamisa yupo tayari kutoa penzi nje kwa watu kama kina Rick Ross. Oi, ilikuwaje mpaka Hamisa akazungumza hivi? Hapa inaitwa Hot Chamber, Binambananga, mimi naitwa Samba. Nitakujuza mengi sana. Moja kati ya jambo zuri pia ni Hamisa Mobetto pia kuwahi kutupatia watoto wawili hapa Bongo, hata kama hayupo tayari tena kutoa penzi, lakini tayari ametubless. Tuko na Dylan na yule mwanae wa kike wa kwanza kwa Majizo. Hili jambo ama jibu amelitoa Hamisa siku hizi za karibuni, ukizingatia juzi hapa tuliona akiwa pamoja na Diamond Platnumz huko kipande cha Dubai, though walikutana huko, sio kwamba walienda pamoja. Ni ukweli kwamba moja kati ya jambo ambalo watu wengi wanalifahamu ambalo huenda linampitisha Hamisa Mobetto kwenye nyakati ngumu ni yeye kuzaa mtoto na Diamond Platnumz, na baadaye tukafahamu kwamba eti si mtoto wa Diamond Platnumz. Imeleta ugumu kidogo, lakini shida pia nyingi ambazo amezipitia kwenye familia ya bwana Diamond Platnumz, ukizingatia pia kuna time tuliamini huenda wataoana. Licha ya wanaume wachache ambao sisi tunawafahamu wamewahi kudate na Hamisa Mobetto, hawa watu maarufu, wapo watu wengine wa kawaida tu ambao mimi na wewe hatuwafahamu. Kuna kitu labda unajiuliza, ushawahi kuwaza kama Hamisa kuna time alikuwa na mahusiano na Billnass na unahisi kwa nini waliachana? Hizi ni baadhi ya sababu ambazo zimepelekea Hamisa Mobetto kusema kwa sasa hafikirii kabisa kutoa penzi kwa wanaume wa kibongo. Though nimesema hivi, tutunze maneno. Wapo kina Diva walisema hawatoweza kuolewa bila kutolewa mahari ya shilingi milioni 500 za kibongo. Mwishoni tukasikia ndoa ilikuwa inahusisha msahafu tu. Bwana we, mambo haya. Najikuta na enjoy tu kwa hiki ambacho kinaendelea. Nikurudishe kwa Mobetto kwa kile ambacho amekizungumza, labda utanielewa. Huyu mwanamuziki na mwanamtindo pia mahiri kutokea hapa Bongo Tanzania, Hamisa Mobetto amejibu hivi kwamba amejifunza mambo mengi mno kutoka kwa wanaume wa Kitanzania kuwa hawana kabisa mapenzi ya kweli. Anasema kwa wapenzi wao, na kusema kwa sasa hayupo tayari kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yoyote hapa Bongo. Anasema hivi, kwenye maisha tunajifunza mengi. Kwa sasa sipo tayari kuingia kwenye mahusiano na mwanaume yoyote wa hapa nchini kwetu. Wengi ni waongo tu. Amefunguka hivyo Hamisa Mobetto. Ila ieleweke pia kwenye jibu lake kuna kauli nimeinukuu. Amesema kwa sasa, yani sio milele, kwa sasa hayupo tayari kuingia kwenye mahusiano na wanaume wa kibongo. Wengi ni waongo tu. Kina binamu Bananga, tupunguze uongo, kwa sababu uongo unatufanya watoto kama kina Hamisa kutotaka tena mahusiano hapa nyumbani kwetu Bongo. Yana wakata stimu mno. Tuna kila sababu ya kubadilisha hiki ambacho tunaendelea kukifanya. Tumpe muda tu. Lakini pia kwa wale ambao tulikuwa tunamfikiria labda ndugu yetu bwana Platnumz anaweza kurudisha majeshi pale, hana mpango huo. Ally Kamwe ni vipi? Lakini sio mbaya, tufanye ni maamuzi bana ya Bishop Hamisa Mobetto. Nashindwa kuelezea vizuri kuhusiana na swala la Ally Kamwe kwa namna lilivyokaa, kwa sababu hawakuwahi pia kuzungumza hadharani kwamba wao ni wapenzi, japo wamewahi kuwekana kwenye akaunti zao na waka express kidogo feelings zao, ni kama wanakubaliana hivi, yani I don't know how to say, ila acha tuiache hivyo. Kwa sasa hivi kibongobongo hayupo tayari tena kutoa penzi, Labda Ally Kamwe pia akampigia tukio. I don't know, I don't know. Sema ni sawa pia. Hebu niandikie kile ambacho nakimiliki mwana Hot Chamber mwenzangu. Next time I'll be back, tutaendelea pia kubonga pamoja mpaka baadaye nitakaporudi. Nina dakika kama 3 hivi, niko na story nzito, so stay tuned, don't go anywhere.